Kwenda naye home, nikakunywa hizi mapombe kali kali.
Eh.
Nikaambia wazazi wangu, kaeni pale kando, nataka kuua nyinyi. Unajua nilikuwa mlevi.
Unaambia wazazi?
Nilikuwa nimewatishia, hata nilifungwa hiyo, unakumbuka vizuri sana.
Mm.
Nilipelekwa mpaka jela na hiyo kesi.
This is a man who has been empowered by the grace of God. Mungu amembadilisha kutoka kwa maisha ya ujambazi.
Kukosana na bibi, hapo ndio alijuaga mimi ni mwizi, kwa sababu nilitoa bunduki nikamwambia panua mdomo, nikamweka kwa mdomo.
Ah.
Sasa akili sijui ni utu ilinikujia, sikumshoot. Alikuwa tumekosana tu kwa boma. So unajua maboma ni mingi, watu wanaletana juu.
Eh. Eh.
Hapo ndio alijuaga hapo natumiaga bunduki. Lakini sasa akakuwa sasa amekuwa amenyamaza, hasemi.
Hello, karibu sana ndani ya Empowered by Grace. I am Steve Warambo and this is where real people share real stories. And these are people who have been empowered by the grace of God. Kwa hivyo nakukaribisha sana, asante sana for your support. Thank you so much for subscribing. The Lord bless you. So siku ya leo tumebarikiwa sana. I have a special grace of God ambaye ni Mr. Stephen Kariuki Chege ambaye Mungu amesaidia. Before the shoot alikuwa ananionyesha picha yake, and indeed this is a man who has been empowered by the grace of God. Mungu amembadilisha kutoka kwa maisha ya ujambazi. This is a story you do not want to miss. Kwa hivyo nataka unisaidie kumkaribisha Mr. Stephen Kariuki Chege. Karibu sana.
Yes, my name is Stephen Kariuki Chege. Mimi ni mkazi wa Maili 9 Ahero na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Manake amenitoa mbali, ambaye nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana Mr. Stephen. Sasa uko na story moja interesting sana
Yes sir.
kwa sababu ya ile maisha ambayo umeishi kabla hujakutana na Kristo.
Yes sir.
Pengine utuambie, turudi nyuma kidogo. Kulelewa, umelelewa namna gani? Maisha yako tangia ulipozaliwa, vile ambavyo umelelewa na wazazi, ulikuwa unaishi maisha namna gani?
Maisha yangu hapo awali, mimi nimezaliwa forest huko Kandrum huko juu.
Aha. Aha.
Tulipo sasa kaa huko, tuliweza sasa watu walihamishwa forest, tukakuja Bahati Mutukanio.
Mm.
Mimi nilikuwa class 8 nilipokuja huko Bahati.
Mm. Mm.
Sasa ile nilimaliza shule nikaweza kuja Nakuru kutafuta kibarua.
Mm.
Ile kazi yenye nilipata, nilipata kazi ya kuosha magari ambaye mpaka saa hii niliambia Mungu penye nilianziaga hiyo kazi anirudishe hapo ili nianze sasa mwanzo wangu mpya.
Mm. Aha.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu hapo awali nilikuja nikaanza kuosha magari Nakuru 1997.
Mm. Mm.
Nikaosha 97.
1997.
Nikaosha magari, nikashikana na majambazi marafiki, lakini sikuwa nadhani ni majambazi.
Mm.
Nilikuwa naona watu wanang'ara vizuri na bad company.
Mm. Sasa kabla hatujafika hapo, ndio sasa ukuje kuanza kuosha magari, ulikuwa unaishi Bahati hapo awali?
Yes. Yes. Nilikuwa naishi hapo town. Nilikuwa nimetoka nyumbani.
Okay.
Nikakuja kukomboa huko Lakeview, nikaanza kukaa maisha yangu huko Nakuru.
Okay. Lakini sasa wakati ulianza kuosha magari,
Yes.
haukuingia kwa ujambazi direct?
Sikuingia kwa ujambazi direct.
Eh.
Niliosha magari, nikaosha magari, nikaweka kibanda ya chakula hapo kwenye nilikuwa nafanyaga hiyo kazi.
Mhm. Okay.
Watu wageni wanakuja, nilikuwa nauzia watu wengi sana.
Mm.
Naona watu wengine wanang'ara, wanang'ara, naona haya watu wanaweza kuwa marafiki yangu.
Mm.
Tukawa company nao. Kumbe sikuwa najua ni majambazi. Wakanionyesha vile wanafanya kazi, nikawa join.
Mm. Mm.
Saa ingine naosha gari, tunaenda ujambazi.
Mm. Eh.
Tunaenda ujambazi usiku, saa ingine mchana.
Mm.
Sasa Mungu naye amenilinda kwa hiyo wakati wote, kwa sababu sometimes nilikuwa nashikwa, napelekwa jela Naivasha, napelekwa huko Bungoma.
Mm. Mm.
Nimezurura jela mingi sana, mpaka Kamiti nimeenda maximum.
Hey. Na sasa hii time ukifanya hii ujambazi haukuwa unahofia maisha yako? Ama nini hiyo ilikuwa inakupatia hiyo ujasiri unasema?
Mimi hata nilikuwa nashindwa ni shetani mgani, kwa sababu mpaka ID sikuwa nimechukua ID.
Eh.
Walinionyesha ID ukichukua ukiwa jambazi unaweza trakiwa sana na ushikwe.
Mm. Oh.
ID nimekuja, hata ukiangalia ID yangu saa hii nilichukua juzi, juu sikuwa nataka kusomekana na mimi naona saa hii mimi ni mzee.
Mhm.
ID yangu inasomanga 1982.
Eh.
Ati kuzaliwa, lakini mimi sio, si ID yangu, si miaka yangu hiyo.
82 na 91 ndio ulikuwa unaanza kazi ya kuosha magari.
90, 97 ndio nilianza kazi ya kuosha magari 97.
Oh, 97. Mm.
Lakini sasa ID nilikuwa nakaa hivyo kwa sababu unajua waizi hawatakagi kutambulikana.
Mm. Mm.
Hasa hawatakagi kubeba hizi vitambulisho juu hii kitambulisho ukiangusha pahali unajua sasa utafuatwa.
Mm. Mm.
Sasa mimi sikuweza kuchukua ID haraka.
Mm.
Hata ID by the way mimi nimechukulia nikiwa jela enzi ya Uhuru.
Eh. Mhm.
Nikiwa jela ndio nikachukua ID.
Oh, kwa hivyo wakati Uhuru ni president ulikuwa ndani.
Nilikuwa ndani bado.
Mm. Na sasa
Yes.
hii wakati wote, wakati ambapo sasa umeingia kwa ujambazi, ulikuwa bado unaendelea na kazi ya car wash ama uliachana na car wash kwanza?
Car wash ilikuwa ni kama kivuli. Yaani watu wanaona ninaosha gari lakini masaa ingine si yuko kwa car wash.
Mm. Mm.
Juu ile si kazi unaomba ati ruhusa ati unaenda pale unasaini ati wewe uko ama hauko.
Mm.
Kama hii kazi yetu ukiingia mpaka usaini umeingia, ukitoka mpaka utasaini, watu wanakuona unaosha gari, wanajua uko huko.
Mm. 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 Ah. Mm.
Sasa ile ilikuwa tu sasa mimi nikiingia naosha gari mbili, natoka naenda ujambazi.
Mm. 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 Mm.
Najibadilisha, naweza vaa mask, najibadilisha huko.
Mm.
Tunafora watu, tunafora watu, alafu masaa ingine unanikuta wapi?
Umerudi kwa car wash.
Unanikuta tena kwa car wash.
Eh.
Ambapo hiyo pesa hata ukiibia watu haikusaidii. Kwa sababu shetani anatumia mtu vibaya sana ili sasa maisha yako ikuje iangamie tu bure.
Mm. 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 Mm.
Lakini nilipojua siri ni Mungu ndio nikakuja nikaokoka.
Mm. Sasa
Yes sir.
hii ujambazi mlikuwa mnafanya kwa nyumba za watu, mnaenda kwa supermarket ama mlikuwa mnafanya wapi?
Sasa hii ujambazi wenye unajua ujambazi ni mara mingi.
Mm.
Iko watu wenye wanaiba watu na mapanga, iko watu wenye wanaiba watu na bunduki.
Mm. Mm.
Sasa mimi kwa ile squad nilikuwa nimeshikanaga nayo ni hii ya mabunduki.
Ulifika mpaka mahali ya
Kajaka. Ni kuhijack magari, tunahijack magari huko Mawanga, huku town, Kiratina.
Eh.
Iko hata wale sasa tukishika gari yenye inatakikana, hiyo gari inapelekea mwenye. Unajua iko wale watu wananunua magari za wizi.
Mm.
Lakini mimi sana sana sikuwa nafanya ati naenda kuiba, mimi nilikuwa driver wao.
Okay.
Mimi nilikuwa nawatoa kwa simu, tukishaenda kwa gari, tukishika gari mimi ndio driver. Hiyo ndio kazi walikuwa wamenipea sana sana.
Oh, okay.
Juu naye mimi kwa gari nilikuwa mofa ya kupeleka gari, mimi naendeshaga mbaya sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa mtu rough kwa kupeleka gari.
Mm.
Tukitoka kwa singi tu tunaenda tukiendaga, hatujaishikwa na mtu.
Mm.
Walikuwa wananitambua sana kwa kuendesha magari.
Mm. Sasa kuna wakati wewe uliwahi tumia bunduki hiyo time ukifanya hiyo uhalifu?
Kutumia kwangu juu mimi hiyo bunduki haikuwa yangu, ilikuwa ya kikundi tu, tukienda tukiiba pali tunatoa pesa tunanunua bunduki either Seska.
Mm. Mhm. Mm. Eh.
Tukinunua hiyo ndogo ndio sometimes hata sijaitumia, lakini nilikuwa nakaa nayo. Juu hata iko hapo nyuma nilikuwa nimeshika nayo, nimeenda nayo home.
Mm.
Kwenda naye home nikakunywa hizi mapombe kali kali.
Eh. Eh.
Nikaambia wazazi wangu kaeni pale kando, nataka kuua nyinyi. Unajua nilikuwa mlevi.
Unaambia wazazi?
Nilikuwa nimewatishia, hata nilifungwa hiyo, nakumbuka vizuri sana.
Mm.
Nilipelekwa mpaka jela na hiyo kesi. Nikafungwa hapo, ndio nilikuwa nakwambia nilifungwa 14 years imprisonment.
Sasa nani walikupeleka ndani, ni wazazi?
Ni wazazi na sister zangu walinitia ma-CD.
Mm.
Na juu nilikuwa mlevi, hata ya bunduki sikuwa nimeficha mbali, nilikuwa nimeweka hapo kwa ceiling.
Mm. Eh.
Sasa kuweka kwa ceiling, CID wakakuja wakapekua pekua na ile kitu yao ile kutafuta bunduki wakapata hapo. Unajua sasa hiyo kitu inashika mpaka kwa sababu ya risasi.
Mm.
Wakaichota hapo wakanipeleka naye jela. Lakini hiyo yote tulikuja tukamaliza na wazazi, nikawaomba msamaha wakanisamea, wakanipea share yangu, hata saa hii nimejenga home.
Mm. Mm. Oh wow.
Hiyo maneno tulimalizaga.
Mm. Okay.
Hata kama mzazi wangu alikuja akakufa, lakini alikufa kama tumemaliza hiyo maneno yote.
Mm.
Tumekaa chini, tumefanya kesi tena kinyumbani, nikatubu, wakanisamea, nikamwambia yenyewe ni pombe na bangi, juu nilikuwa natumia mpaka bangi na hii roara ya mapua, nilikuwa natumia kila kitu.
Mm. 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 Hey.
Nikaomba msamaha wakanisamea.
Na sasa hiyo wakati ulikuwa unajihusisha na uhalifu, najua kuna wakati mwingine pengine mmekimbizwa na maaskari. Kuna kisa moja ambayo unakumbuka ambayo unasema hapa kama sio Mungu ningekuwa niliangamia?
Iko kisa moja mimi nakumbuka Naivasha, tulienda kuiba supermarket huko.
Mm. Mm. Mhm.
No, ni Mungu alitusaidia kwa sababu tulipoiba tulifuatwa na ma-CID na raia.
Mm. Mm. Mm.
Na penye unajua unaweza endesha gari, ukiendesha gari uone mpaka imekuwa ni moto kwa sababu mbele iko road block, nyuma mmefuatwa.
Mm. Ai.
Sasa mimi niliachanga hiyo gari Nikapita ma Jerusalem, fence za huko zinaitwa Jerusalem, zinakuwa na miba. Ikikudunga hivi hiyo miba inakaa kama nyama.
Eh.
Mimi nilipita katikati ya hiyo fence, nikajipata pande nyingine. Na unajua Jerusalem mguu.
Sasa hiyo uko kwa gari ama una
Sasa si gari imekuwa moto.
Oh.
Gari imekuwa moto.
Mm.
Sasa na umebeba bunduki hapa.
Mm.
Na mko na wenzako wako na bunduki. Mimi nilipitaka hata sikuwa na bunduki. Mimi nilipitaka kwa hiyo fence, va, nikajisikia pande ile nyingine.
Mm.
Kufika sasa penye nilifika sasa Nakuru, juu nilipitaka huko Daramea. Nikakata hiyo shamba hiyo ya Daramea, nikakuja huko na kando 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 kando, nikatokea Stem, nikakuja Kiratina Fuleria.
Ai, unatoka Delamere mpaka Stem.
Si huko ni mbio. Huko ni mbio. Ni Mungu akusaidie sasa.
Eh. Eh.
Na umefuata usaidie hujui kwa umefika wapi. Kufika Nakuru, Mungu akanisaidia nikakuja huku, sikushikwa na hiyo kisanga.
Mm.
Mungu akanisaidia kwa sababu Mungu anaanza kukutafuta ukiwa mbali sana.
Mm.
Na Mungu hata ukiwa jela, hata kwa shetani anajua uko kwa shetani.
Mm.
Anakutafuta na kuvuruta na kuvuruta ili aone kama utatoka huko. Na ukikausha roho, jua kama marafiki yangu walikaushaga roho, kusema kweli mimi naweza sema hivyo.
Mm. Mm.
Walikaushaga roho. Jua hata tulipoenda jela, wengine walifungago, wengine wakanyongwa na hizo makesi, na Mungu akawasaidia wakatoka.
Mm. Mm.
Walipotoka, badala watubu, waliendelea tu na wizi.
Mm.
Kuendelea na wizi, unasikia mtu alishikwa na akaenda akiendaga, hakurudi tena.
Mm.
Unasikia mtu alishikago, hayuko jela, anatafutwa na watu yao, hapatikani, alienda akiendaga.
Mm.
Sasa naye mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilipotoka jela, nilikuja nikaanza kazi yangu ya.
Uh-huh.
Hata nilienda kwa CID, nikamwambia mimi uhalifu nimeacha na nimerudi Nakuru kazi yangu ya kuosha magari.
Mm. Okay.
Ndiposa nikakuja, wakaniambia kama uibi, wewe ende ufanye kazi utafutie watoto yako.
Mm. Sasa hii kikundi ilikuwa kikundi kama ya watu wangapi? Hii mlikuwa mnafanya nao kazi?
Hao walikuwa watu kama 5, mimi nikiwa driver wa 6.
Mm.
Lakini si ati ni squad moja.
Mm.
Hii wiki unaweza enda na hii squad, tena mkutane na squad nyingine, tena uachane na hii squad, tena uende na squad nyingine.
Mm.
Ilikuwa tu masquad.
Okay. Hiyo wakati ulikuwa umeshaoa au bado?
Nilikuwa na bibi, hata nikienda jela nakuja nazaa mtoto mmoja ama wawili, naenda wizi tena nashikwa, naenda jela.
Ah.
Sasa kitambo utoke jela unakuta bibi hata watoto wamekuwa wakubwa juu. Kama hiyo time iko siku nimekaa mwaka 7.
Mm.
Sasa unaona uliacha mtoto akiwa mdogo wa mwaka 7, si unaona unakuta mtoto ni mkubwa ako shule.
Sasa kuna wakati ulikaa miaka 7, alafu kuna nyingine ulikaa miaka 10.
Mwaka 3 iko wakati tena nimekaa mwaka 5, na hiyo sijafungwa, hiyo ni remand.
Uh-huh. Mm.
Nafanya makesi.
Eh.
Hapo hakuna kufungwa. Kufungwa ni yenye nilifungwa kwa 14 years. Nikakaa mwaka 5 nikaachiliwa na appeal.
Sasa hii sentence ya 14 years ulikuwa unafungiwa ni nini ulikuwa umefanya?
Bunduki.
Mm.
Bunduki na risasi.
Kupatikana na bunduki.
Na risasi na kutishia wazazi kuwaua.
Mm.
Threaten to kill.
Na sasa mke wako alikuwa anajua hiyo ndo kazi unafanya?
Alijua kwa sababu iko siku tushaikosana na bibi. Si unajua watu wanakaa hivi wanakosana.
Eh.
Kukosana na bibi, hapo ndio alijua mimi ni mwizi kwa sababu nilitoa bunduki nikamwambia panua mdomo, nikamweka kwa mdomo.
Ah.
Sasa akili sijui ni utu ilinikujia, sikumshoot. Alikuwa tumekosana tu kwa boma. So unajua maboma ni mingi, watu wanaletana juu.
Eh. Eh.
Hapo ndio alijuaga hapo natumiaga bunduki. Lakini sasa akakuwa sasa amekuwa amenyamaza, hasemi kwa sababu nilimtishiaga na hiyo bunduki, lakini alikuwa anajuaga nafanya nayo sasa.
Hiyo time ukifanya hivyo ulikuwa unataka kumwaga.
Ni kukunywa, ni hizo pombe tulikuwa tunakunywaga.
Mm.
Zile zilikuwa zinaitwa Kenya Ken. Kama unakumbuka iko pombe zilikuwa zinakuja kwa karatasi.
Mm. Eh. Eh, sachet.
Ukiitisha hiyo sachet unaletewa na makasi na maji moto kwa glass.
Mm.
Unakata hivi, unaweka kwa maji moto. Hiyo pombe imekuwa watu wamekuwa wazimu.
Eh. Eh.
Ilikuwa kali sana.
Kwa nini ilikuwa inawekwa kwa maji moto?
Sijui ni nini mimi si tulikutaka ikikunywa hivyo, watu wanakunywa hivyo kuna maji moto. Lakini yote Mungu ni mwaminifu juu nilikuja nikaacha.
Eh.
Si ati nikulazimishwa na mtu. Nilikuja nikaacha hata sigara, nikaacha bangi, nikawacha.
Okay. Mm. Mm.
Na nikashukuru tu Mungu kwa sababu hii time yote ya COVID sikuwa natumia hizo vitu.
Mm. Mm.
Nilikuwa natoka nyumbani, although nilikuwa nasikia natafutwa na CID sana.
Mm.
Na hatujai, nikaambia Mungu nifiche. Although nilikuwa nimeenda mpaka kwa waganga.
Mm. Mm.
Huko Matu, nilikuwa jela, iko mtu aliniambia nikienda kwa waganga wanaweza niiganga ati nisitapatikana na maskari.
Mm.
Nikaenda wakaniganga, nikalipishwa 30,000, nikalipa 26, ikabaki 4,000. Huyo mganga akaniambia hata usirudi, usilete hiyo pesa, nitakuja kujichukulia. Sasa mimi naishiki kujua huyo mganga atakuja kujichukulia pesa ile 4,000.
Ah. Eh.
Sijai muona. Although iko siku tena nilitupa 100,000 nikitoka Narok. Bado mimi nilikuwa nafanya kazi ya confirm.
Mm.
Kuibia watu na simu.
Mm.
Kama ningeshika simu hivi nianze kupigia watu naiba pesa.
Mm.
Nilikuwa naiba mpaka pesa. Sasa iko siku nilikuwa Narok, nilikuwa nimetoka hapa nikaenda Narok.
Mm.
Nikaiba watu pesa, nikaiba watu pesa, nikafikisha 200,000. Nikikuja huku home nikatoa 100,000 cash kwa mfuko.
Sasa ulienda Narok kwa sababu ulikuwa unajua ni rahisi kuibia watu wa Narok ama?
Na si watu wa Narok unaibia.
Eh.
Simu ni watu unapigia tu wa Equity, wenye wako na line za Equity. Hiyo ndio tulikuwa tunaibaga hiyo wizi.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Hata wewe nadhani pastor ushaipigiwa na watu na wanaambiwa ati either iko pesa umepoteza ama line yako iko ABCD.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunafanyaga hiyo kazi.
Mm.
Sasa nikitoka Narok nikatupa pesa yenye nilikuwa nimeibaga kwa simu.
Mm. Mm.
Kutupa nikaji ama ule mganga amechukua hiyo pesa. Kwani amechukua pesa mingi namna gani?
Mm.
Kufika Mao ndio nikaona sina pesa, nikarudi mpaka Narok sikupata hiyo kibeti.
Eh. Hiyo sasa ulikuwa nayo cash.
Ilikuwa cash, nilikuwa nimeweka kwa kibeti, hata ilikuwa imefura sana.
Mm.
Hata nilikuwa nimetoa mpaka maidi hapo juu ya pesa.
Mm. Mm. Mm.
1,000 moja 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 moja.
Mm.
Nikaziweka kwa mfuko, zikatoka zikaanguka.
Mm.
Sasa ndio naambia, nikasema wacha niachane na hii ujambazi. Nimeacha hiyo ya bunduki, nimeingilia rust, ndio niliingia hiyo sasa ya confirm. Ndio nilijulia nikiwa jela hapa.
Eh. Okay.
Confirm ilitoka nikiwa hapa. Hii yenye unaona watu wanakimbishwa na maaskari hapa.
Hii ulikuwa Kirema.
Nilikuwa hapa Kilema. Ndio sasa tulikuwa tunafanyaga hiyo kazi huko.
Okay. Na sasa hii umetuambia vile umetumia muda mwingi, miaka 3, miaka 5, miaka 7, 14 jela. Maisha ya jela iko vipi?
Maisha ya jela ni mbaya sana. Na mtu asikai tamani jela kwa sababu watu wengi wameumia sana jela.
Mm. Mm.
Kwanza watu wenye hawajielewi, jela inakuwa mbaya sana. Sana sana lika hii ndogo.
Eh.
Unajua wewe uko mtu mzima, wewe unajua vile unafanya.
Mm.
Inakuwa at least kwa sababu wewe unakaa na principles zako.
Aha.
Huwezi kaa na principles zingine. Lakini lika hii ndogo wanatumiago vibaya sana kwa sababu unasikia mpaka maneno mingi ile ya Sodom na Gomora inakuwaga huko jela.
Mm.
Na wale watoto wanaumizagwa sana huko, wale watu walikando kwa sababu ya chakula. Unakuta ya kwamba wale watu wameumia sana huko jela, wamemisiusiwa na wale wengine juu huko mnachanganywa.
Mm. Mm.
Kama jela for example ni ya Naivasha, Kamiti, King'ong'o, Shimo la Tewa, hizo kubwa kubwa, Kodiaga zile kubwa kama hiyo ya Naivasha, ya Kisumu.
Mm.
Watu huwa wanaumizwa sana kwanza lika hii ndogo, kwa sababu labda amekuta mtu mwenye amefungwa life sentence, mtu mwenye amefungwa kodem, na ni kufungwa tu kwa jina.
Mhm. Mm.
Lakini wale watu wanatumia wale watu juu wale watu wameshika ile jela, au ndio wanajua process zote za chakula kwenye bangi inatoka, na labda wewe labda unatumia vitu kama hizo, unaingia katika ile gang.
Mm. Oh yeah. Uh-huh. Mm.
Unaona, ukiingia katika ile gang wanakuwa wameanza kukumisuse, na wanakuwa mpaka na zile dawa za wazimu, wanaweza wekea mpaka mtoto mdogo.
Mm.
Sasa kama wewe hujielewi, unaona sasa unaingia kwa shetani direct.
Mhm. Hii dawa ya wazimu ni ya kufanya nini?
Hizi si za kulala, zile ziko zingine zinaitwa ragatin, ziko zile zingine wazimu wakipewa nalala.
Mm.
Sasa hizo ragatin, kama ragatin sasa hiyo zinaitwa ragatin, inakaa kama mayai hivi.
Mm. Mhm.
Hiyo mtu akipewa hiyo unaisha mpaka nguvu, hata ukiinuliwa mkono hivi inaanguka hivi, unaona.
Mm. Eh.
Sasa hizo huwa wanatumia sana kutesa watu huko, na ukipeleka malalamishi yako kwa askari hawezi kusaidia, atakusaidia na nini?
Mm.
Na atasema mlielewa na huyo mtu.
Na zinafikaje hizo dawa huko ndani?
Si ziko, si wazimu wako huko, iko mpaka blocks za mawazimu na wanauzaga. Unastukia mtu anauza ugali, mwingine anauza nyama, hiyo dawa wananunua na nyama, vitu kama hizo, exchanging ya hizo vitu ni huko.
Mm. Mm.
Sasa ni Mungu tu asaidie watu, na mtu kama hajafanya mambo mingi afadhali kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu hakuna kitu hakuna, na maisha kwa Mungu iko sawa.
Mm. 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 Sasa kuna mahali ilifika ukatoka ukakuja kwa car wash ambayo iko hapa.
Yeah.
Ilikujaje sasa mpaka ukaamua kuokoka na ukajoin kanisa?
Sasa mimi nilipokuja Kawash hapa, although hii church mimi sikuwa najuaga hii church.
Mm.
Ni hii church nilijua through uncle yangu anakaga pale kaburi hapo juu.
Mm-hmm. Okay.
Nilikuwa napitaga hapa nikienda huko.
Sasa nilipokuja hapa ni vile watu walikuwa wamehama stage.
Mm.
Na nilikuwa mgeni juu once nilikuwa nimetoka jela, na mtu akitoka jela unakuwa desperate. Hakuna pahali penye unaweza kuenda kufanya kazi juu bado unajishukushuku.
Mm. Yeah.
Unaona, na umetoka kwa serikali. Sasa mimi nilipokuja stage niliambiwa kama magari ziteremka wapi? Kingdom Seekers.
Mm.
Mimi ndio nikakujaga Kingdom Seekers.
Mm.
Nikaanza kuosha gari na nilikuwa napata pesa kwa sababu hapo silipi maji. Maji nilikuwa nachota bondeni na shilingi 5 5.
Mhm. Okay.
Nikikuja gari naosha na ndoo mbili, hiyo ni 10 bob. Na ninalipisha on 50.
Mm. Mm.
Na kwa siku nilikuwa naosha gari 20 ama 25 kwa siku.
Hey.
Kwanza mimi naosha magari hata saa hii. Hata nilinunua mpaka ng'ombe mbili hapa na hii kazi ya kuosha magari.
Na pesa ya kuosha magari. Mm.
Sasa mimi nilipokuja hapa nilifanya nikafanya nikafanya nikashipata accident. Ili sasa nikuje niokoke.
Mm.
Nikapewa tukutuku, nikaambiwa na jamaa mwingine wa tukutuku, shika hii tukutuku uende unioshe. Kwa gari za Meru za Melanie.
Mhm. Aha.
Mimi kuenda sijaiendesha tukutuku.
Mm.
Kuenda hivi na tukutuku ni yenye inaga vitu hapa.
Mm.
Inakaa kama pikipiki. Ikanipeleka hivi kando. Ikanipeleka kando, ikanipeleka kando, ikanipigisha mawe papa papa, ikakoma na hii mguu. Sasa hii mguu ndio ikakuwa ni stopper.
Mm.
Ilivunja hii mguu yangu hapa, ikavunja kabisa.
Eh.
Nikapiga nduru juu watu naye. Saa hiyo ni kama watu, sijui watu siku hizi wanakuwaga aje.
Mm. Mm.
Ukiumia wanakupiga picha waweke TikTok.
Mm.
Unaona? Watu wanaanza kunipiga picha na ninapiga nduru.
Ay, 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 ay.
Unaona? Na damu mimi naona damu inamwagika. Jamaa mwingine akakuja wakatoa hiyo tuktuk wakanipeleka Medi. Medi nimekaa mwezi 5 kwa nyumba.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anakuja kuniangalia. Mimi na bibi yangu.
Hata wale watu wa stage hawako wanakuja kukua.
Hawakuji na ni marafiki yangu, hata tuko na itatea hapo na hawezi kuja.
Ah.
Sasa ile niliumia kukaa mwezi hiyo 5, iko watu wa Seventh Day walikuwa wanakujaga wanapita hapo kwangu kwa boma.
Mm. Mm.
Wananihubiria kila Saturday.
Mm.
Na wananipea Biblia nasoma. Na wananiambia tunataka uende ukuje uokoke. Nikamwambia kama ni kuokoka nitaokoka, lakini si kanisa yenye ya Saturday. Iko ile kanisa yenye Mungu atanipe.
Yeah.
Akinipe niokoke nitaokoka.
Mm.
Sasa mimi siku moja nilienda nikatolewa bandage na nikaoshwa hiyo kinonda.
Mm.
Hata bado hiyo date, hata hiyo mguu iko tu hapa.
Mm. Mm.
Sijai delete hizo picha.
Mm.
Hata nilikuwa mpaka na hizo scratches niko tu nazo hapa.
Mm.
Nikasema ile siku nitasikia sauti ya Mungu ndio nitaenda kanisa. Na kweli nilisikia sauti ya Mungu. Niliambiwa amuka uende Kingdom Seekers kanisa.
Sasa hii time kuna picha nimeona bado ulikuwa na rasta. So hii wakati hii yote ilikuwa inafanyika bado ulikuwa tuna hizo rasta.
Nilikuwa tu na rasta bado.
Eh. Mm.
Hata nikiokoka siku yenye niliokokaga church nilikuwa na rasta.
Mm.
Hata nakumbuka vizuri sana kwa gate nilikatazwa kuingia na security. Wakaniambia wewe hapa huwezi ingia. Nikamwambia siwezi ingia, kwa nini na mimi naenda kanisa?
Ulikuwa unakaa tu jambazi.
Njambazi, hata unajua nilikuja nikatoa kikofia cha mausi.
Eh.
Akaniambia huwezi ingia. Muraya mwenye ana wahema ndio alinitetea akamwambia huyu mtu ni huko kwetu Bahati.
Yeah. Mm.
Wachanani na yeye aingie kanisa, hata anaweza okoka.
Mm. Mm.
Na kusema kweli nilikuwa naenda kuokoka.
Mm.
Kwenda Victor, nikaonyeshwa Victor. Sikuingia kanisa kubwa.
Mm.
Nikaingia Victor kwenye tulikuwa maombi. Kuingia Victor huko ndio niliokokeaga.
Ilikuwa Jumapili ama?
Pastor James ilikuwa Sunday.
Okay.
Nikakuta Pastor James Masai ndio anaomba huko.
Mm.
Huyo ndio aliniombeaga nikaokoka.
Oh.
Nikasikia tena Victor sasa ile iliisha, nikaona watu wanatoka wanaenda kanisa kubwa, nikaingia kubwa.
Mm.
Nikasikia apostle amesema mwenye anataka kuokoka aokoke. Nikasema sasa wacha niokoke tena.
Mm.
Apostle akaniombea tena hiyo siku.
Wow. Mm.
Na nikaenda nikakata rasta. Wacha nikate rasta.
Mm.
Ile joto nilipata, sijui hizo nywele zilikuwa na shetani.
Yeah.
Hiyo rasta nikikata, hiyo kiti yenye nilikuwa nimekalia hivi kama hii.
Ukiwa kwa kinyozi sasa.
Home, si ati kwa kinyuzi, home nikaitisha bibi yangu makasi.
Eh. Eh.
Kukata hivi hiyo nywele hata saa hii, hata ukiitaka saa hii iko hiyo nywele juu mimi nilisema siwezi itupa.
Eh.
Hiyo ni ushuhuda tosha ya vile niliokokaga.
Mm.
Na kama nitakuja itupa ni kuichoma, siwezi uzia mtu.
Mm. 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 Hiyo rasta ulikuwa umekaa nayo kwa kichwa muda gani?
Ikakaa. Nilikuwa nimekaa naye, imekaa kwa sababu nilikaa naye 5 years. Na zishikanisha zinakuwa mnono.
Mm. Mm.
Nilikuwa naenda nizishikanishe zilikuwa kama tatu kwa kichwa mzima.
Mm.
Zilikuwa unajua sasa the more inakuwa unaishikanisha hivi, inaenda ikishikaga.
Mm.
Okay. Sasa ati hii siku ya kukata ulikuwa unakata unasikia joto ingine si ya kawaida.
Ndivyo nilikuwa nashikanishaga. Sasa nisikia joto ingine, nikasikia nimesweat, hiyo kiti ikakaa tu maji. Ilibidi hata niende.
Na weather ilikuwaje? Kulikuwa na joto ama?
Hakukuwa joto.
Eh.
Ni jioni.
Kwa hivyo hizo rasta ni kama zilikuwa na
Ni kama zilikuwa zimerushiwa mapepo. Kwa sababu nilipokata nilisikia joto ingine kali sana. Ndio sasa nikaona kwa Mungu, tangu enzi hiyo mimi nimeishi church na sisikiagi kutoka kanisa, na si kazi ilinilete, ni wokovu, kwa sababu mimi mwenyewe nilijileta kanisa.
Wow.
Na afadhali kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio anasaidiaga mtu.
Wow.
Na kwenye amenitoa ni mbali.
Nashukuru Mungu kwamba amekupitisha hiyo safari.
Amen.
Na unajua saa hizi kuna mtu mwenye pengine anakutazama na bado ako kwa hiyo ujambazi.
Amen. Amen.
Na anajaribu, anashindwa. Mimi mtu kama mimi Mungu anaweza okoa kweli? Lakini kwa kusikia ile ushuhuda ambayo umetupatia, mtu anaanza kuona kumbe hii kitu inawezekana.
Amen. Iko real.
So sijui unaweza ambia huyo mtu nini? Mtu mwenye anaona, ama unakuta pengine ni mzazi, mtoto wake ako katika ujambazi, ama ni mtu binafsi, mume wake ako katika ujambazi. Unaweza mpatia huyo mtu ushauri gani, especially kwa sababu wewe umekuwa kwa hii maisha, umeipitia na sasa umeonja hii maisha ingine ya wokovu?
Amen. Ni ukweli, kwa sababu ile kitu naweza taka kuambia marafiki zangu ama rika yangu ama mtu yote ako kwa ujambazi ni akaye akiomba Mungu na atoke kwa ujambazi, kwa sababu ujambazi maisha yake yote ni kifo. Maana mimi nimeshuhudia watu wengi sana, marafiki wangu sana wamekufa na wameuawa, kwa sababu saa hii si masaa ya kucheza na maisha. Maisha tuko na life ingine, after this tuko na life ingine. Na kama hujajua Mwenyezi Mungu wako, afadhali kumjua mapema, kwa sababu hii maisha haitaki kusumbuana na serikali na jamii. Afadhali ukae vile Mungu anataka, kwa sababu wokovu iko, na mtu akiwa mwokovu hashughulikagi na mambo zingine zile mbaya mbaya, hakuna. Afadhali ukae ukuwa ndani ya Yesu, kwa sababu kwa Yesu kila kitu iko sawa.
Amen.
Amen.
Sasa nataka nikupatie nafasi ya kuombea msikilizaji. Pengine kuna mtu ametazama na anasema mimi leo nataka kuokoka, nataka kupatiana maisha yangu kwa Kristo.
Amen. Amen.
Na kwa sababu najua uko na hiyo neema, ukiombea huyo mtu Mungu atamtoa kwa hiyo ujambazi.
Amen. Amen.
Mungu atamtoa wale, hata kama hata unaweza kuwa saizi uko na bunduki kwa nyumba ama uko nayo kwa kiuno, lakini kwa kusikia huo ushuhuda Mungu anaweza kubadilisha maisha yako.
Amen. Amen.
Na sio siku nyingine, ni leo tu, ni ile tu unafanya uamuzi.
Ni leo. Amen.
Kama vile mtumishi wa Mungu Mr. Kariuki alifanya uamuzi, leo ndio siku yako. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mr. Kariuki, atakuongoza kwa ombi la kuokoka, ombi la toba, na uamini ya kwamba kuanzia hapo maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu. So karibu.
Amen. Mungu Baba, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru, tukiomba msamaha kwako e Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi si wazuri kuliko wale wengine Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya neema yako na umetufikisha hii asubuhi ya leo, na tumetubu katika hii toba tukisema, e Mwenyezi Mungu unastahili kuabudiwa. Na kwa mtu yeyote Mwenyezi Mungu anayebeba bunduki ama panga ili aende akafanye maovu, tumemkaribisha katika madhabahu yako, kwa sababu yako na nguvu na uwezo ya kubadilisha Mungu mtu mwenye anafanya maovu yote, akidhulumu watu yako, mfalme wa ajabu. Urudi Mungu wa Israeli kumuokoa na kumuokomboa katika mauti, katika jina la Yesu. Vile ulifanyia Paul, Mungu wa maajabu, rudi Baba kumkumbuka katika jina la Yesu.
Yes.
Mwenyezi Mungu, tukiona unabadilisha watu na wameokoka na wanakuja kwako, tutakusifu na kukuabudu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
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 Amen. Asante sana Mr. Kariuki.
Amen.
Kama umefanya ombi hilo, tungependa sana kusikia kutoka kwako. Kuna nambari ziko hapo, unaweza kutumia ujumbe, tuambie mimi kuanzia siku ya leo nimeokoka. Na pengine uko na hizo silaha uko nazo kwa nyumba, zisalimishe. Tafuta kanisa mahali ambapo unaweza enda kushiriki na uambie mimi niliokoka Na hii ndio kazi ambayo nilikuwa nafanya, maisha ambayo nilikuwa naishi, na nimeamua kuyaacha hayo maisha, nikabadilisha maisha. Salimisha hizo silaha na Mungu atakusaidia kuweza kuishi maisha ambayo yatakayompendeza. Kwa hivyo karibu sana kwa ufalme. Naomba ya kwamba Mungu atakuelekeza kwa kanisa ambalo unafaa kuenda ukapate kukuzwa katika neno. Lakini cha muhimu sana, kama unashindwa nitaenda kanisa wapi, nitafanya nini, tungependa kukusaidia. Tumia hizo nambari, tumia tu ujumbe mfupi, ama unaweza kutu WhatsApp tuambie mimi nimeokoka kwa kipindi cha leo, and we are going to see how we can help you become a better Christian in Jesus name. Kwa hiyo nataka nishukuru sana Mr. Kariuki, asante sana kwa kutupatia ushuhuda wako.
Amen. Thank you.
Najua kwamba imekuwa ya msaada kwa mtu pale nyumbani.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndo muda ambao tulikuwa nayo siku ya leo. Tunasema asante sana kwa kuweza kutazama, asante sana kwa kuweza kuendelea kutusupport. Unaweza kusubscribe pale so that any other time we have a testimony you can be a part of what we are putting out there to the glory of God. Hii ni Empowered by Grace, nimekuwa wako Steve Warambo. Nashukuru sana kwa kuweza kutazama. Na hapa tunasema we have real stories from real people who have been empowered by the grace of God. Kumbuka tunakutana tena Wednesday ijayo from 6 p.m. hapa hapa in Jesus name. God bless you. Amen.